Baada ya hapo ukishamlingishia lingishia, yule kachoka, kichupa kiko hapa, yule atakuvuta mama kwenye bedi. Mkifika kwenye bedi sasa pale, kukuluka kala zako zote hakikisha hakubinui binui, wewe ndo mbinue. Unaweka zigo juu mama. Ti. Si unaelewa? Sasa pale ukishamkalia juu pale ndo unamwambia baba. Sio unamwambia hivyo umenata? Sio una ile uona ile baba jamani. Kwa unataka kujua TV iko wapi kweli? Unajua unanionea mwenzio. Utasikia achana masuala ya TV bwana. Tugange yajayo.
Yaani Aisha bana, yaani kama vile nipo kwa kungu jamani.
Hivi nakwambia. Mimi ndo Cardi B. Sina baya. Sikilize mimi na unielewe mimi. Ai? Wewe vipi wewe unakuwa mshia nani?
Elo, elo, oya, wewe Mtanzania, dirisha unatengenezewa wapi? Mimi mwenzako Kobelo unatengenezewa dirisha kwa Kijangwa Aluminium Classic. Hapa unatengenezewa dirisha lako kwa wakati na linafika saiti kwa wakati. Kama mimi Kobelo nimetoa hoda jana tu, lakini kesho nakabidhiwa mzigo wangu. Kama unavyoona mzigo wote huu unatengenezwa ndani ya Kijangwa. Jangwa Aluminium Classic. Usijiulize inapatikana wapi. Inapatikana maeneo ya Ulongoni B. Wasiliana na hizo namba zinazopita hapo chini. Eh bwana, mimi naamini utafurahia huduma yao ya kazi kama nilivyofurahia mimi Kobelo. Oya, oya, shenzi. Nimependa hiyo.
Shemeji karudi. Shoga yangu naenda. Bye basi.
Haya bana. Basi sawa.
Ngoja niende zangu huko.
Ngoja mimi nimpitie mume wangu ndani.
Fanya hicho nilichokwambia. Yaani usikosee, utake kufeli. Sawa?
Mwenyewe umemuona alivyokasirika.
Hamna, yaani tiba ni hiyo, nenda. Usisahau kuvaa manati. Nenda.
Haya sawa, basi baadaye.
Haya poa shoga yangu. Usisahau sawa? Hey. Afu me, ona. Usisahau kanyambingu. Sawa? Usisahau kanyambingu.
Sawa na wewe nini bwana?
Ndugu yangu inakuwaje?
Ah, safi tu.
Nilikuwa nimepumzika zangu hapo.
Ndio.
Niambie ndugu yangu.
Bwana ujue jana ile nilivyotoka pale kuna maongezi mengine tukaongea.
Mm.
Ah, mimi nilivyotoka zangu Mererani, nilivyorudi huku nika kwa niaba ya kupumzika.
Mm.
Si unajua kule mikiki mikiki na nini.
Sawa sawa.
Na nilivyokuja zile taratibu tulizoziongea pale jana.
Mm.
Unajua ziliniumiza sana kwenye kifua changu. Ilibidi mimi nilipofika nyumbani,
Mm.
kwanza nikakuta mashtaka baba mwenye nyumba anadai kodi yake. Na wale watu wa nini walionadisha jana, wale watu wa nini wale wa mikopo wale wamekuja nao wanataka hela yake.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kumuuliza mwanamke wangu nikaja kugundua kama ulichokisema wewe jana, kumbe kweli yule kachukua mikopo na watu wamekuja kuchukua vile vitu na baba mwenye nyumba anadai kodi yake, nikamfumua upande huu.
Ai.
Misha sana yani. Unajua ile kiroho mbaya yani, unajua ile. Mae piga sana yani. Kiroho mbaya yani. Umeona hiyo? Sasa baadaye nikafikiria nikaona ngoja kwanza niende kwa rafiki yangu kwanza nikachukua ushauri. Maana inawezekana hivi vitu ninavyofanya kumbe mwisho wa siku kipengele.
Kitendo cha kumpiga mwanamke umekosea.
Nimekosea vipi sasa?
Mwanamke hapigwi. Mwanamke kama mwanamke hapigwi. Inatokea sasa umempiga, umemuumiza, akienda kustaki, unachomoka.
Unasema nalo ujue hilo nalo nini, lakini sasa jazba. Jazba kwa viti.
Wewe si mwanaume, unashindwa vipi kulizuia? Yaani vitu vinanunuliwa, afu uzima ununuliwi. Unaelewa? Mwili wa binadamu sio kama spare, unaingia dukani tu unachukua nini kifaa unaweka. Tofauti.
Kwa hiyo maana yake hapo mimi nimetonga pilipili mshahara kukoa.
Ndugu yangu hapo umefeli. Sasa sikia nikushauri kitu kimoja. Kumpiga sawa, umempiga, lakini yule umetoka naye mbali. Sawa. Labda umempiga vile na ule mkopo alivyochukua hajachukua yeye kwa matakwa yake. Amesawishiwa na watu na rafiki zake. Sio kwamba ni yeye tu ameamua kusema anaenda kuchukua mkopo na shida zake. Labda amesawishiwa na rafiki zake. Bwana kuna mkopo pale, au yeye akatumika kama kichwa.
Inawezekana hiyo kidogo kwa sababu
Unaelewa? Mtu anataka hela kamtumia yeye, nenda kanichukulie hela, afu ile hela kampa mtu mwingine. Unaona kwamba inakuwa shida hapo. Nikushauri tu kitu kimoja.
Ndio.
Sawa. Pale mlipo kwanza ni pazuri. Sawa. Unanielewa sijui. Pale mlipo pazuri. Pale unaweza ukakaa naye, sawa, kama vitu havipo. Kuna TV, hakuna feni, hakuna nini.
Na hapo
Usimetoka melelani?
ndio.
Si umenoga?
Ndio.
Eh? Kwa nini sasa usiende kwa Kobelo kalisovu? Kwa baba mwenye nyumba ukayaweka sawa. Afu ukaanza naye maisha upya. Unaenda yani kwa Kobelo na imani sio hela nyingi ambayo imebakia. Sawa. Unachukua hela, unaenda kupeleka kwenye mfumo, unalisolve. Baba mwenye nyumba labda unaweza ukamuelekeza, bwana mimi nina moja na mbili, akakuelewa. Sawa. Ukamtafutia hela yake ukampa. Ukakaa na mama mtu sasa. Kwambie bana, mambo ya mikopo mikopo mimi sihitaji. Nimerudi tuyajenge maisha. Kama iko ulichokipoteza achana nacho. Tuanze maisha upya. Kama hajataka kuelewa, waite mpaka wazazi wake. Muyaweke sawa. Sawa. Ameshindwa kukuelewa hapo, huyo mwanamke sio mwanamke. Yaani huyo ameshindikana.
Basi sawa. Ushauri wako nimejaribu kufanyia kazi. Kwa sababu ulichokiongea kipo sahihi sana. Kwa sababu naona kama nikiendeleza sana mwisho wa siku naweza nikakafikia sehemu pabaya.
Vijana, mko wapi? Naomba mje mara moja hapa kwenye mtaa Mwanga. Mtaa Mwanga hapa. Niko hapa nawasubiri. Haraka. Okay. Unajua nasikitishwa sana na matendo yenu mnaendelea nayo mtaani. Tunapokuwa tunawapa kazi ya kukusanya kodi kila mtaa, kila eneo la biashara, maana yake mlete kodi kama inavyotakiwa. Mnapata malalamiko sana mtaani. Kwa nini hamfanyi vizuri wakati nyinyi tunawaagiza mfanye kazi kukusanya mapato kila mtaa, kila duka, kila eneo, alafu mnaleta mapato ambayo si mazuri? Tatizo nini kijana?
Labda mkuu, labda nilichokuambia mimi kiupande wangu, mimi hesabu yangu nadhani unaiona, umeona? Ila shida inapokuja kwa mwenzangu huyu, sehemu ambazo anazokusanya ndio shida inapokuja kwa mimi kiupande wangu nakusanya vizuri.
Kama hakusanyi vizuri na umegundua tatizo hilo, ulimwambia nani? Ulileta taarifa kwangu?
Hapana mkuu, hilo ndo kosa langu.
Mnafanya nini vijana? Mambo gani haya? Uzembe, uzembe mkubwa katika kazi. Wewe ni kamanda, jamii inakuangalia wewe. Kwa hiyo unapoenda kukusanya mapato inakuwa ni faida ya serikali. Wewe unafikiri wale wakubwa kule juu mimi nitawaambia nini? Nitauliza nini wakubwa kule juu? Na wewe shida nini bwana?
Mkuu, mimi kiukweli nakusanya vizuri tu, ila shida tu pale kwa Aisha pale kwenye uandikaji pale ndo nilikosea pale, sikuandika baadhi ya miezi, ndo maana naonekana hajalipa muda mrefu.
Tatizo mapenzi na kazi, unaingiza mapenzi na kazi. Huo ndo ujinga ambao mimi siutaki katika kazi. Mapenzi na kazi nini bwana? Aisha kitu gani? Aisha haingiliani kwenye serikali. Hii ni kazi, lazima ufanye kazi inavyotakiwa.
Ndio mkuu.
Au unataka nikurudishe kijijini ukalime kule?
Hapana mkuu.
Huna familia wewe? Huna familia?
Nayo mkuu.
Sipendi kusikia uzembe kama siku nyingine tena. Na isijirudie hii. Mmenisikia nyinyi?
Ndio kamanda.
Ndio mkuu.
Na kama endapo tarudia hii msipoleta mapato yanavyotakiwa, wote nitawafukuza kazi. Kwa sababu siwezi kulaumiwa mimi na wakubwa zangu kule juu kwa sababu yenu, kwa upuzi wenu wenyewe. Mnaendekeza mapenzi na kazi? Mapenzi na kazi? Are you serious now? Nisisikie tena hii kitu.
Sawa kamanda.
Ndio mkuu.
Haya, nendeni kwenye majukumu yenu.
Vidogo kama hivi wewe unavyovinani.
Dada, nisubiri moja. Kwa sikia bwana. Nisubiri hapa mara moja.
Nini?
Nisubiri hapa mara moja mwanangu, shida nini? Dada, mambo?
Poa, niambie.
Safi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Pendo. Wow, jina zuri. Pendo, unakaa wapi?
Kaa hapo kwa Mama G.
Mama G. Yule dada mwembamba mwembamba yule mweupe?
Eh.
Nimeona sura ngeni nikataka tufahamiane kidogo. Ah, mi dadangu kwa majina naitwa Kamanda Kalia Chuma. Mimi ndo msimamizi wa usalama huu mtaa unavyoona umetulia kwa sababu yangu mimi. So nilivyokuona nikaona sura ngeni ngeni nikataka tufahamiane kidogo. Na ningepata muda zaidi tungeweza kupata nafasi tukaongea. Unajua nilivyokuona kidogo kamoyo kakapiga ti ti ti, nikaona kaa mapigo ya mbio yanaenda moyo hivi dadangu, maana sio kwa uzuri huo. Yaani nilishtuka kidogo dadangu. Mungu anajua kuumba dadangu. Sifa zako acha nikupe. Na nilivyokuona tu mapigo ya mbio akawa yanaenda moyo chap chap.
Oa, kamanda.
Kamanda.
Samahani dadangu. Hivi una akili kweli wewe?
Mimi akili ninazo baba.
Ah, unafanya nini sasa hapa?
Pendo. Ndugu yangu.
Tumetoka kuongea nini na kamanda?
Si nilikuwa naongea na Pendo. Ana
Sasa Pendo anahusiana nini na sisi? Hivi unatumia akili ndugu yangu kweli wewe?
akili mimi ninazo.
Na ukiachana hivyo, wewe si ni kamanda?
Ndio kamanda.
Ah, shida nini sasa? Sikiliza, mimi maneno mengi unajuaga mimi sipendagi. Mimi siwezi nikafokewa kama vile na mkuu afu kwa makosa yako wewe. Na vile vile sitaki kurudi kijijini ndugu yangu. Nadhani mwenyewe mkuu umemwelewa.
Nani naenda kijijini? Yale maneno tu ya kamanda unaachana. Asa mwanangu, mimi mwanaume nina hisia na ukiona mwanamke mzuri kama hivyo, kwani hivyo alivyopita hapo hujahisi chochote hivi?
Mimi ushenzi unaofanya mimi kwa kweli siriziki nao. Na mimi siwezi nikakubali mkuu anatufokea kwa makosa yako wewe. Si unanielewa? Na mimi sasa labda nikwambie sitaki kurudi kijijini. Da naipenda na nini kuwasimamia watu nataka. Si unanielewa?
Wa bunye, bunye.
Na stage iliyofikia ndugu yangu. Sehemu unaodai wewe na nafuata mimi mwenyewe. Na sehemu unaodai mimi utaenda kufuata wewe.
Wa mimi kule ninapodai ujue kuna Aisha ujue.
Aisha sasa yeye nani? Wewe si ndo Aisha wewe anayokutia uwazimu au nini? Sasa ile sehemu unaolinda wewe naenda kufuata mimi mwenyewe.
Kuna
Sehemu mimi unaenda kufuata wewe. Maneno mengi sitaki, tuondoke nini ofisini. Na sitaki kuona tena upuuzi wako unaofanya ndugu yangu.
Baba bunye, bunye, sikia nikwambie. Mimi ni mwanadamu mwenye hisia tena mwanaume kijali.
Ah, kwa kuwa mimi sina hisia, si ndio?
Wewe si unajikuta mkazaji ndugu yangu?
Tuondoke ofisini. Mimi maneno mengi sitaki. Na tutaenda kujuana huko huko.
Bunye. Pendo, anaitwa Pendo.
Tuondoke ofisini.
Fresh vipi?
Kwa vipi Elisha?
Sana.
Kama kaa.
Tawala.
Fresh.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Yeah.
Kwa zinje asubuhi mwanangu mimi nimewahi kutoka, si unajua?
Kabisa mwanangu, mimi nikiangalia huku na huku sikuoni, nikaona jamaa tayari kashatembea.
Ah, mishemishe mwanangu lazima upate riski kidogo taani pale, lazima tu tukorofishe.
Yeah. Kabisa.
Juzi kati mwanangu nilikuwa nimeenda kwa Aisha kwenda kumcheki kule, nikamkuta hayupo. Ushanielewa eh? Sasa unajua mimi kulala kwako kila siku naona uka. Sometimes mwenyewe na mazingira yako unaweza ukaingiza geto mchumba, si unajua kama vile nakuwa nakubana, si unajua zile.
Kabisa yani. Kabisa. Yeah.
Amini mwanangu, mwenyewe unaelewa mazingira jinsi yalivyokuwepo yote, si unajua. Alafu mwenyewe nyungu sungu nyungu akija pale nyumbani, kwanza wakachukua kila kitu changu mwanangu.
Yeah. Kabisa mwanangu.
Unaelewa eh?
Yeah.
Mwenyewe yani wewe mwenyewe umenistiri kinoma yani mpaka unapofikia sasa hivi, unajua. Ila sema usinichoke kwa sababu gani? Hapa kwenyewe unavyoniona sawa.
Yeah.
Tukitoka hapa lazima tuende kule kwa Aisha.
Mtoto ina maana mpaka leo hujakutana naye.
Sijakutana naye mwanangu.
Na mashosti zake nini?
Nimeenda kwa shosti zake wote.
Hawajamuona.
Hawajamuona. Sasa sijui kama
Sasa mwanangu hapo inakuwaje kwanza kwa mfano? Au kwa sababu amekucholesha sasa.
Mzima.
Uko poa?
Napendeza. Jamani wewe. Acha we.
Haki ya Mungu walai.
Oa Namuona yule demu. Huyo ndo kiboko ya watoto badi.
Ah?
Oa, unaona siku ile anatuambia sijui nini nini story, sijui kaenda kukopeshwa na mshangazi sijui nini. Ah, wanangu. Mimi natoka zangu hivi misele.
Yeah.
Namkuta mchizi yupo na mchumba.
Wapi?
Hapo kwa maeneo hivi.
Hapo usije ukaona tucholesha mwanangu.
Ah, babu mimi naweza nikawacholesha.
Wewe msikilize kwanza. Kana kwa kweli mwanangu, unajua mwenyewe kaja kunichalazia ule mtoto ujue hapa.
Unaona sasa?
Endelea mwanangu.
Akuta mtoto badi yuko pale nini yupo na huyo mchumba.
Eh?
Afu dakika za mwisho anamtolea ule mchumba vichenche kibao yani.
Sasa mwanangu kujiproud kote kule mtoto badi mwanangu alafu
Mimi nilikwambia mwanangu, ule mtoto
Oh, ule mchizi snitch.
yeah.
Ushaona tunakaa kijiweni ile anatupamba pamba, si unajua?
Kabisa.
Anatupamba kishenzi yani. Alafu ukitoka hapo, mwanangu mimi namkuta mchizi yupo na mchumba.
Kwa hiyo mwanangu mtoto badi anazama humu.
Wewe mtoto badi wewe, mimi nilikwambia.
Wewe oya, usiniambie mwanangu.
Oh, hey, mpaka kamomba mate, eti mtu nipe mate kidogo.
Yeah?
Hey, Oa, kwani mimi naweza kuwapanga wanangu?
Babake. Oya, Yo, umeona sasa nilikwambia kaja hapa na nichalazia, si unajua oh, unasema mtoto wa kike, sina na nini, mimi
He? Ah.
Kumbe naye kama wewe
nikamwambia kumbe
Oa, hey.
tu mmefeli wote.
Oa, mwanangu, yule mchizi sio poa.
Kumbe nyinyi wote mmefeli mwanangu.
Yule sijui anapeleka hesabu kwa bosi, nichukue chuma nimalize sijui na nini. Kumbe ela anampelekea huyu mchumba.
Baridi. Buruda, sikia sasa hapo kwenyewe kwa maisha yako vipi au vipi?
Yaani huyu mchumba huyo. Ah.
Ah, kumbe Toto Badi naye sio lolote mwanangu.
Atakuja Toto Badi.
Oa, yule toto badi yule.
Toto Badi naye sio lolote kumbe.
Toto Badi ataingia.
Oa wanangu, mimi ngoja niingie ghetto mara moja kwanza.
Eh?
Leo nina mazingira yangu, si unajua?
Au sio?
Shemeji yenu leo anakuja mapema tu.
Baridi haina noma.
Fresh mwanangu, haina noma.
Baridi basi mimi ngoja niingie hivi sasa wanangu. Oa.
Buruda.
Oa, fresh
Fresh mwanangu, fresh.
Haina noma. Fresh.
basi mida.
Ina maana mwanangu Toto Badi ndio
Siku ile kanichalazia Toto Badi hapo, oh, sijui unadhani mtoto wa kike, sijui na nini, nikasema ah. Nimemkuta naye. Sema nini? Atakuja kijiweni.
Akija tunamchana.
Atakuja. Sema sasa sikia sasa hapo kwenye maisha yenyewe yako vipi? Twende kwa yule demu kwenye ghetto. Sababu inawezekana wewe ukawa na bahati tukamku.
Demu gani?
Isha.
Ah, ya.
Unaweza tukamkuta babu. Sio kila kitu mimi nikienda simkuti, inawezekana wewe bahati yako tukamku.
Ina maana kamkuta ya.
Bosi sikiliza. Aisha, si Aisha yule tulomfuata siku ile tulomkosa?
Ndio.
Asa Aisha mimi juzi nimekutana naye msikitini pale, yupo yeye na Meli. Kwenye kukutana nao nilikuwa umeniagiza kwa Mariamu, nende nikamfuate. Mariamu nikamkosa. Nilipokutana na Meli, mimi wameniweka mtukati. Sema nilisahau kukwambia. Ila ulivyoniambia tunaenda kwa Aisha sasa ndo umenikumbusha.
Ah. We malako kitu gani?
Ah, soma dako, soma dako.
We mbuku, we nikuite nani? Shenzi. Oya, eti kamanda, wewe unalikuta jitu ambaye linavuta bange kush. Ukitakiwa ulikamate, kamanda eti mtumiwa anaweza akakupiga.
Ah, sio kweli, lazima mkamate mpeleke kituoni.
Eh?
Lazima mkamate mpeleke kituoni.
Ambe hivyo? Kweli eh?
Sio kweli.
Eh. Haya wewe mtu ambaye unamdai hela zako za mfumo, hata kama sio zako za bosi wako, anakupigaje?
Sikiliza, tatizo nilikuwa peke yangu.
Ya. Sijapenda hii mbaya.
Sawa, tumfuate, twende tumfuate.
Sijapenda. Tu.
Tumfuate, tumfuate.
Oya, hii sitaki jirudie.
Tumfuate, tumfuate. Sawa sawa.
Oya.
Mfumo mfumo wo uwo mfumo mfumo wo mfumo mfumo wo uwo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo uwo mfumo mfumo wo mfumo mfumo wo uwo mfumo.
Bosi, sikiliza.
Oya.
Uwe sasa yupo. Cha msingi tudii na hamu.
Da.
Au unaonaje?
Ni kudili na mdhamini tu hapo tajiri.
Hapa kudili na nani?
Mdhamini.
Mdhamini, si ndio? Kwa sababu huyu unamwita dem. Huyu shenzi demu, mpenzi tu. Ambe hivyo. Jamani, sikiliza kamanda. Hapa nishakuja na kamanda Kalia Chuma, nishakuja na kamanda Bunye ndo wewe, sawa? Hapa kamandangu unacheza kama mwanajeshi. Si ndio hivyo?
Hilo swali limeisha.
Oa, wewe ndugu yangu, hapa utabidi uje mara kwa mara. Kwa sababu mimi naona hapa nachezewa akili zangu.
Usijali. Usijali.
Waluguru waolonga wote wote. Mimi naletewa dharau. Yaani hata ndugu zangu wa matumbo wataniona mimi mjinga mjinga.
Tajiri.
Sikiliza
Hilo swali limeisha.
Oya, sikiliza.
tuondoke ofisini.
Hapo utakuja usiku kwa mchana kamanda, usiku unapolinda hakikisha hapo unakuja sana.
Hilo swali limeisha tajiri yangu.
Yule inawezekana katika kudangadanga kwake, kwa sababu kashapata hela za mfumo, hapa akawa akarudi usiku akabadilisha madanga.
Ni kweli.
Sawa.
Sikiliza sasa bosi.
Imeisha.
Cha msingi, twenzetu ofisini tutafute Lama.
Oya, sijapenda hii.
Sawa.
Hii mbaya.
Sawa, sawa bosi.
Pole kama nimekutemea mate.
Sawa. Toto. Vipi mwana?
Safi, nakuaje?
Mzima.
Amani kabisa.
Zamu yako.
Shwari.
Sema sikiliza mwanangu. Kuna issue moja nataka tupange.
Ndio.
Kuna demu mmoja hivi anaitwa Aisha. Akishepu fulani hivi.
Na nitakupiga.
Ah, sio kupiga. Mwanangu naanza kupiga tu mwanangu muda wote.
Kwa sababu
Huu muda kutafuta hela. Sasa michongo yenyewe ndio kama hiyo, muda kutafuta hela.
kabisa.
Yeye ninadili naye.
Hilo jina sio ngeni sana kwangu.
Ah, na kishepu fulani hivi afu kama anapenda kujimwamba faa hivi, kama mtu fulani anapenda ubabe ubabe hivi. Sasa yule demu mimi nina michongo naye. Yule demu ana bichi boy wake mmoja hivi anaitwa Lama Tolu hivi.
Ndio.
Kanyoa staili fulani hivi. Anaitwa Lama.
Lama mshikaji wangu sana.
Sasa yule najua yule demu yule si ndo bichi boy wake. Nikitaka kumpata kwa urahisi, nimpate yule mchizi.
Yeah.
Sasa yule mchizi kila ninapoenda kwake simkuti.
Lama kama Lama. Lama nyumbani kwake amehama. Nikwambie mwanangu mshikaji wangu. Huyu Lama kuna demu mmoja hivi alimdhamini. Huyo huyo Aisha alimdhamini demu wake ya. Alimdhamini demu wake afu kwenye mazingira fulani ya mfumo huku kati.
Mfumo. Amtani humu mbona nasikia sana mfumo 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 mfumo.
Ndio wao. Sasa baada ya kupeleka rejesho kule ameacha rejesho hili.
Moja.
Ina maana Lama kwa kuwa yeye alikuwa mdhamini, ina maana anatafutwa yeye sasa hivi. Yule demu na yeye yani tumemtafuta sana.
Sio mfumo tu, mkopo wote. Mdhamini yani, mkopaji akikimbia, mdhamini unalo.
Najua.
Kama yeye kaingia kwenye mfumo, huo mwambie kakanyaga. Cha msingi ampate ule demu, ampeleke ofisini. La sivyo, bora akimbie kimbie tu hivyo hivyo.
Sasa huyu jamaa wangu huyu amehama kwake, yupo kwangu mimi.
Asa sikiliza jambo moja. Mimi shida yangu nimpate Aisha. Sasa Aisha siwezi kumpata kama sijampata huyo mchizi. Wewe kunirahisisha mimi yani. Wewe umesema kama unakaa naye mwanao na mimi si mwanao.
Yeah.
Sasa shida yangu mimi ni unaye na Lama.
Kabisa.
Wewe unanisaidiaje mimi kumpata Lama?
Lama. Hivyo geto pale upafahamu pale ambako naishi.
Ah, mimi sipafahamu kwa sababu mara ya kwanza tunajua ulikuwa ukai pale.
Sasa nipe namba zako.
Hilo ndio jambo la msingi. Yaani katika vyote hapo umeongea kitu cha maana.
Nipe namba zako, alafu nikiwa hamna hii simu nimebadilisha.
Namba yangu ulivutaga mwanangu. Ah, namba yenyewe mwanangu nimesajili mpya mwanangu. Andika sasa 0 689 60 56 46.
0 8 9 60 56 46. Bana, wewe ukitaka kumtafuta Lama nitafute mimi. Kwa sababu alipo Lama na mimi nipo hapo hapo.
Basi usiwaze. Hapa. Mwisho 01.
01 hiyo hapo.
Jina si lile au badilisha?
Lile lile Zinja, Zinja la Mazinja, mtu mzito, kigogo wa eti mapesa, baridi.
Ah, sasa niandike lipi sasa, Zinja au eti mapesa?
Yote wewe lolote utakalo. Wewe andika tu Zinja, Zinja itakuwa imeisha.
Basi hapo ukiandika Mzumeni itakuwa umeua.
Kabisa kabisa.
Itakuwa umeua.
Zumeni.
Hapo tayari. Kwa mwanangu cha msingi sikiliza.
Basi
Wewe utakapo Lama atakapokuja tu.
Yaani hilo limeisha ndugu yangu.
Au sio?
Yaani Lama kama Lama umempata.
Basi mwanangu unyama.
Basi poa, haina noma.
Au sio?
Haya poa.
Poa mwanangu.
Habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Kadbi. Vipi?
Okay, sawa. Mimi naitwa Fazagode. Na mimi wewe ni rafiki na mke wangu, si ndio?
Of course.
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo, Huo mfumo, huo mfumo wo, huo mfumo, mfumo